يقول الله سبحانه وتعالى: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika hii aya suratul Nur awaahidi waja wake walioamini na kuwaambia: wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat. Awaahidi Allah subhanahu wa ta'ala wale walioamini kati yenu nyinyi na kufanya mema, la yastakhlifannahum fil ard, atawafanya ni makhalifa watawala katika hii ardhi, kama istakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowafanya watawala waliokuwa kabla yao katika waumini. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na Allah subhanahu wa ta'ala atawamakinishia dini yao ambayo amewaridhia, dini ya Uislamu. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na Allah subhanahu wa ta'ala atawabadilishia baada ya hofu kuwapa amani, bishart ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mimi wasinishirikishe na chochote. Ibadallah, kuna mifano mizuri ya wale waliopita kabla yetu na udhaifu waliokuwa nao na namna maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala walivyokuwa wakiwakandamiza, na Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza njia walizozitumia katika kupata nusra ya Allah ili tupate kuwaiga, kwa sababu wao ni mfano mzuri kwetu sisi. Yaqulu jalla fi ulah: laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara. Allah subhanahu wa ta'ala sema katika visa vya mitume wa Allah na wale waliokuwa kabla yenu kuna mazingatio kwa wale wenye akili. Wallahi hazikuwa ngano zenye kubuniwa, bali ni maneno ya haki yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiyo kiigizo chema kwetu sisi, kuwaiga mitume waliokuwa kabla yake. Qala jalla fi ula: ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi, hao ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza, basi kwa ule mwongozo aliowaongoza nao Allah subhanahu wa ta'ala na wewe waige. Ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza kuhusu Musa na Harun na ihsani kubwa aliyofanyia. Walaqad mananna ala Musa wa Harun, hakika sisi tumewaneemesha na kuwafanyia ihsani Musa na Harun. Wanajainahuma min alkarbi alazim, tukawaokoa katika dhiki kubwa na majanga makubwa walioyapata kutoka kwa Firaun. Wanasarnahum fakanu humul ghalibin, na tukawanusuru wakawa wao ndio washindi. Je, ni vipi aliwanusuru Allah subhanahu wa ta'ala Musa na Harun na watu wao? Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza mtume wake Musa alayhi salatu wassalam na Harun, akawapa hujja na ishara za wazi juu ya utume wao, akawatuma kwa Firaun, na Musa alitekeleza jukumu lake kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faarahu al-ayata al-kubra, akamuonyesha miujiza mikubwa na alama na ishara za wazi juu ya utume wake. Fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukum al-a'la.
Lakini Firaun akafanya inad mpaka akafikia kudai kuwa yeye ndiye aliyewaumba sio watu wake. Ana rabbukumul a'la. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala aeleza tena tukio hili kuwa alimtumiliza mtume wake Musa alayhi salatu wassalam na ishara za wazi na hujja zilizokuwa wazi kabisa kwa Firaun na Haman na Qarun, wakasema huyu ni mchawi tena muongo. Falamma jaahum bilhaqqi min indina, alipoajilia na haki kutoka kwetu, tizama ni namna gani Firaun alivyofanya. Qala iqtulu abnaahum wastahyu nisaahum, akaamrisha wauawe watoto wao wa kiume na kuwachwa hai watoto wa kike. Ikiwa kuna udhaifu na unyama aliyofanya, wallahi Firaun kana fil qimma, hakuna mfano wake katika uovu aliyokuwa nao Firaun na ufisidifu. Mtoto mchanga amekukosea nini? Achinjwa siku ya kuzaliwa, sababu ni mtoto wa kiume katika wafuasi wa Musa alayhi salatu wassalam. Hakuna udhalilifu tunaopitia leo ambao haukuwapitia waliokuwa kabla yetu. Akaamrisha wauawe watoto wa kiume, bali na watu wake wakazidi kumtia maneno. Waqala almala'u min qaumi fir'aun atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ard wa yadharaka wa alihatak qala sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisaahum wa inna fawqahum qahirun. Wale waungwana katika watu wa Firaun wakamwambia Firaun, wamuacha Musa na watu wake walete ufisadi katika ardhi, wakuache wewe na miungu yako. Akasema tutazidi kuwaua watoto wao wa kiume na kuwaachilia hai watoto wa kike. Dhulma kabla ya kutumilizwa Musa, dhulma baada ya kutumilizwa Musa alayhi salatu wassalam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akieleza namna Musa alayhi salatu wassalam alivyoelekeza watu wake, na hapa kuna ibra kuwa watu wa Musa alayhi salatu wassalam walirudi kwa Musa na kumwambia maudhiko wanayoyapata kwa Firaun. Sikiliza jawabu alilowapa. Qala ya qaumi ista'inu billahi wasbiru, ya qaumi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillah yurithuha man yasha'u min ibadihi wal 'aqibatu lilmuttaqin. I'qilu ayuha almuslimun, tieni akili enyi Waislamu, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, Musa alikuwa radhi na yale anayofanya Firaun? La wallah. Qala ya qaumi ista'inu billah, takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasbiru, subirini, innal arda lillah, hii ardhi ni Allah subhanahu wa ta'ala, yurithuha man yasha'u min ibadihi, Allah humrithisha na kumfanya mtawala hii ardhi yule anayemtaka yeye, wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mzuri siku zote ni kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo madhila yanayopata Waislamu ni hivi ndivyo tunavyowahusia Waislamu, ista'inu billahi wasbiru. Ibadallah, ni wangapi kati yetu sisi yale yanayowapata ndugu zetu wa Palestine huamka usiku na kunyanyua mikono yao wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala waondolee? Wangapi? Watu wamekosa subra. Leo vijana watolewa na kutumiwa vibaya katika maandamano ambayo hayana Faida yoyote katika dini ya Allah, la fi dunyahum wala fi ukhrahum. Wangeelekezwa katika kuwa na subra na kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ma namliku lahum illa dua, hakuna tunachomiliki kwa ndugu zetu wanaodhoofishwa ulimwengu mzima isipokuwa kuwaombea dua. Ibadallah, Firaun alizidi kuwadhulumu Banu Israil, wakarudi tena kwa Musa wakamwambia udhina min qabli an tatiyana wa min ba'di ma jitana, tumeudhiwa kabla ya wewe kuja na baada ya wewe kuja, hatujaona tofauti yoyote. Musa alayhi salatu wassalam yaqul, akiwaelekeza watu wake, qalu udhina min qabli an tatiyana wa min ba'di ma jitana, qal asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun, hakika Allah atamwangamiza adui yenu, kisha wafanye nini ni watawala katika hii ardhi, awatizame mtafanya nini katika hii ardhi. Mwisho ulikushaje? Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل. لماذا؟ بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. Allah subhanahu wa ta'ala aliwarithisha Banu Israil ardhi ya Sham iliyobarikiwa kwa sababu ya subra waliokuwa nayo, akamwangamiza Firaun na watu wake. Ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب ألا إن نصر الله قريب. Mnadhania mtaingia tu hivi hivi peponi? Yasiwajieni nyinyi mifano yaliyowajia waliokuwa kabla yenu, walipatwa na madhara, walipatwa na mitihani, walitikiswa mpaka mtume katika mitume wa Allah na wale walioamini wasema lini itakuja nusra ya Allah? Allah awajibu na kuambia ala inna nasra Allahi qarib. Ibadallah, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam masahaba wake wadhaofishwa na kudhulumiwa ndani ya Makka kabla ya hijra. Apita kwa familia ya Ala Yasir, awaona wenye kuuawa na kupigwa na kudhulumiwa. Famadha fa'ala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Qala isbiru ala Yasir fa inna maw'idakum al-jannah. Subirini enyi watu wa Yasir, sina uwezo wowote wa kuwafanyia chochote, lakini juani na waahidi kuwa malipo yenu ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. عن الخباب بن الأرت رضي الله عنه قال شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلنا يا رسول الله ألا تدعو لنا ألا تستنصر لنا. Masahaba mateso waliyopata kwa Makuraish waenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema ya Rasulullah, je, hutuombei Allah akatunusuru juu ya hawa kufar? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwapa funzo litakalokuwa funzo kwa kila Muislamu. Laqad kana fi man kana qablakum, walikuwepo wale waliokuwa kabla yenu katika waumini. Yuta birrajul fayuhfaru lahu hufra, aletwa mtu achimbiwa shimo katika ardhi. Thumma yudau alminshar ala mifraq rasihi, kisha awekewa msumeno katikati ya kichwa chake. Fayushaqqu nisfaini, akatwa vipande viwili. Wayumshatu biamshat alhadid ma duna lahmihi wa 'azmihi, Chanuliwa na machanuo ya chuma baina ya mifupa yao na nyama zao. La yasudduhu dhalika an dinihim, yote hayo hayawarejeshi nyuma katika dini yao. Wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amr hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadh-dhiba ala ghanamihi walakinnakum tastajilun. Rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wallahi Allah atalitimiza hili jambo, Uislamu utaenea na kufika kila mahali, walau kariha al-mushrikun walau kariha al-kafirun, mpaka atasafiri msafiri kutoka mji wa Sanaa Yemen aelekee Hadramaut kwa amani iliyokuwa hapo, haogopi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na pengine labda mbwa mwitu amvamie mbuzi zake. Walakinakum tastajilun, hapa sasa, lakini nyinyi mna haraka sana, mwataka matunda kabla ya kupanda mbegu. Sasa tujiangalie tulivyo leo. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha tabaya'tum bil'ina wa akhadhtum madhnab al-baqar ورضيتم بسرع وتركتم الجهاد في سبيل الله سلط الله عليكم ذلا. Wallahi Allah ametusalitishia udhalilifu, la yanzi'uhu ankum, udhalilifu huu hautaondoka kwenu nyinyi mpaka mfanye maandamano, la, mpige makelele, la, hatta tarji'u ila dinikum. Wallahi tutaka nusra, turudini katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kikweli, tuwe wa kweli, turudi katika dini ya Allah. Nusra haipatikani kwa kuchora mabango na kusimama mbele za watu na kupiga kelele, la. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.